Wanahabari wenzangu, habari za mchana, mambo mko poa? Kama alivyosema Hassan, tunalo jambo mahsus, jambo maalum, jambo kubwa kwa maslahi mapana ya nchi, lakini maslahi mapana ya mpira wetu. Mungu akitujalia, siku ya Jumamosi ya tarehe 12 saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Young Africans itacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na timu ya taifa ya Somalia. Malengo makuu ya mchezo huo ni mawili. La kwanza, kwenye mchezo wenyewe huo, Yanga inatarajia kuutumia mchezo huo kama kuendelea ku maintain match fitness, kwa sababu tuko katika ligi, mechi ya mwisho tumecheza tarehe 6 na mchezo unaofuata kwa mujibu wa ratiba ya sasa ya bodi ya ligi ni tarehe 16. Kwa hiyo utaona kuna siku nyingi hapa za wachezaji kukaa bila ya mechi. Kwa hiyo kwetu sisi mechi hii ni sehemu ya kuendelea kutafuta match fitness ambao ni muhimu sana, ukizingatia tulikuwa na wachezaji ambao wametoka katika majeruhi, kwa maana katika majeraha, kwa tunahitaji hiyo mechi. Lakini kwa wenzetu Somalia ambao wapo hapa camp kwa siku chache nyuma na wataendelea kuwepo hapa, nayo ni kipimo kuelekea mchezo wa kuqualify kwa AFCON inayokuja, ambapo tarehe 23 timu ya taifa ya Somalia inatarajia kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na timu ya taifa ya Swaziland kwa nia kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo nao ni sehemu ya maandalizi kujiandaa na huo mchezo. Lakini sababu kubwa na sababu mama ya mechi hii ya kirafiki ni katika mwendelezo wa klabu ya Yanga kuchangia na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii. Ni game ya charity, ni charity game maalum kwa ajili ya mtoto wetu ambaye wengi sasa mnamfahamu, mwenye maradhi, anasema magonjwa adimu, Ali Kimara, lakini pia kuisaidia taasisi yake ya Ali Kimara Foundation ambayo ina lengo au madhumuni yake ni kusaidia au kupambana na watoto wenye maradhi au watu wenye maradhi kama ambao yeye anasumbuliwa nayo. Ali ametugusa Watanzania wote, ukiacha upenzi wake na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga, lakini umri wake na namna anavyopambana na maradhi yale ametugusa wote. Wengine tulioenda nao pale siku ile Upanga kwao, machozi yaliwatoka. Zile clip tukiposti mitandaoni, ukisoma comments, wakati mwingine unasoma comments, huyu anaandika hili, huyu anasema hili, lakini kwenye issue ya Ali, Watanzania wote bila kujali itikadi zao wameonyeshwa kuguswa, na ana foundation yake ambayo inasaidia watoto wenzie na watu wenye maradhi kama yale. Lakini ukiacha hayo, tunahitaji kutoa awareness Uelewa juu ya maradhi yale na changamoto zake. Kwa hiyo mechi hii ni charity game ya kusaidia foundation hii, lakini na vile vile kusaidia kutoa uelewa juu ya maradhi haya ambayo watu wanatofautiana. Huyu anaumwa ugonjwa ule, maradhi adimu, shida yake iko hivi, huyu mwingine shida yake iko hivi, huyu mwingine, yani si maradhi yanayofanana. Kama vile mtu ukisikia anaumwa malaria, zile symptoms zake zinakuwa ni kichwa, si wengine mafua, lakini ni tofauti na maradhi yale. Ni kitu special sana, ndio maana wataalamu wetu wameamua kuyaita maradhi adimu. Sasa sisi kama klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation tumeamua kwa maksudi kuchangia taasisi ile, lakini na kuchangia kuwafahamisha Watanzania wapate uelewa mpana juu ya maradhi yale adimu. Wenzetu Somalia tulipoomba na wao, kwa sababu walikuwa wanataka mechi, tukasema hii mechi lakini ije katika mfumo wa charity. Alhamdulillah, walikubali haraka na sisi tunashukuru sana. Mechi hii tunaipeleka Chamazi tukiamini Wanayanga na Watanzania kwa ujumla watakuja kwa wingi kushuhudia mechi hiyo maalum, na ambayo kocha wetu ameamua kupeleka timu kamili kwa sababu kubwa mbili. Licha ya match fitness, watu wengi hawajui Somalia ni inafananaje kwenye mpira, wengi hawajui. Hapa katikati, miaka ya nyuma hapa, Somalia haikuwa inafanya vizuri kwenye level ya kimataifa, na kwa miaka mingi walikuwa wachezi hata hizi mechi za kufuzu kwenda AFCON, walikuwa wachezi kabisa Somalia. Labda miaka hiyo 70, miaka 70 Somalia ilikuwa ni kitu kingine, na miaka 80 mwanzoni, kwa mfano walikuwa na timu moja inaitwa Horseed, ilikuwa inashindana Afrika Mashariki na Kati ile ya 70s, wakikosa sana fainali ndio alikuwa akicheza yule kocha wa zamani wa Simba anaitwa Hassan Afif. Hassan Afif alicheza ile timu ambaye watu wake wanacheza timu ya taifa ya Qatar. Alikuwa star mkubwa. Horseed ilikuwa ni timu kubwa sana sana. Kwa hiyo unajua Somalia ina wachezaji wale talent, Mungu amewajalia vipaji. Sasa safari hii Somalia wameamua kuja kivingine, wameamua kubadilisha au kurejesha au kuhuisha timu yao ya taifa na mpira wao kwa ujumla. Katika kikosi ambacho kitakuja kucheza na Swaziland na kitacheza hapa na Young Africans Jumamosi, ni wachezaji watatu tu wanaocheza ligi ya nyumbani. Only 3 players ndio wanacheza ligi ya nyumbani. Waliobakia wote wanacheza maligi makubwa ya Europe, wako Italy, wako waloko Holland, wako waloko Sweden, wako waloko Finland, wako waloko Uingereza, wako mpaka wanaocheza Major League ya Marekani, MLS. Yaani utaona how serious they are kwenye football. Na sisi wa Tanzania tumelala, tukifanya mchezo tulikuwa tunawafunga Somalia 6 mpaka 10. 10 tushawahi kuwafunga. Baada ya miaka miwili ijayo tutakuwa tunapiga hesabu kama vile Komoro. Komoro tulikuwa tunafunga 10 hapo miaka mitatu tu minne. Leo tunaweza si tuje basi na Komoro. Sasa ndio hawa Somalia wameamua kuinvest very serious kwenye football, na kwa sababu sheria zao za uraia zinawaruhusu, wanawatumia wachezaji wao ambao wengine wamezaliwa huko, wamekuwa huko, lakini asili yao ni Somalia, wanakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni kikosi imara kweli kweli, sio Somalia ile mnaoifikiria. Yaani msikariri kasema Yanga wamechagua timu dhaifu. Hapana, timu ya taifa ya Somalia sasa hivi sisi hatuna wachezaji wa namba yao, wanacheza maligi makubwa na wapo hapa tayari. Na huyu kocha wao Mdachi mwenzangu Anaitwa Peter Dijon. Peter Dijon ni kocha anayelijua vizuri soka la Afrika. Yaani unaona ile seriousness yao, unaiona hata aina ya kocha walionayo. Amefundisha FC Leopards ya Kenya, amefundisha Platinums ya Zimbabwe, amefundisha Highlanders ya Zimbabwe, amefundisha vilabu vingi vya Afrika. Yaani ana experience. South Africa ameshafundisha. Anajua mpira wa Kiafrika. Timu ya taifa ya Swaziland ambayo wao wataenda kucheza nao tarehe 23 pia kishaifundisha. Yaani unaona investment ambayo Wasomali wameamua kuja nao kwenye mpira. Naye atapata nafasi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo wa Jumamosi. Lakini nisisahau kitu muhimu, kwa sababu hii mechi ni ya hisani, tumeweka viingilio rafiki sana. Kule mzunguko ni shilingi 3,000. VIP pale Chamazi ni shilingi 5,000. Viingilio vya aina mbili tu, 3,000 na 5,000. Na hapa lazima tuwashukuru wenzetu wa Ncard ambao nao kwa mujibu wa kanuni wao kuna sehemu kubwa ya pesa huchukua kwenye mchezo ambao wao wanaisimamia, lakini nao watakuja kuelezea hapa, kwa sababu hii ni mechi ya hisani, kwa sehemu kubwa ya zile pesa sasa watazirudisha kwenye charity, na kwa kupitia hilo tunategemea na mamlaka zingine ambazo tumewaomba, tumewaandikia, ikiwapendeza zile pasenti zao za kikanuni, ikiwapendeza, kama ambavyo Chamazi Complex kwa maana ya Azam waliporidhia kutochukua ile 10% ya uwanja, basi tunategemea na mamlaka nyingine, kwa sababu hii ni jambo kubwa, jambo la nchi, jambo linaloleta heshima kwenye mpira, lakini linalotambua jamii yetu yenye changamoto. Tunaamini vyombo ambavyo vinawajibika kulipwa kikanuni mechi inapochezwa, basi vinaweza vikaridhia ili zile pesa ziende katika charity. Na GSM Foundation ambao kwa sehemu kubwa ndio wanaoratibu hii mechi kwa kushirikiana na Yanga watakuwa na mchango wao maalum kwa ajili ya hiyo foundation, lakini na kutoa awareness kwa Watanzania juu ya maradhi haya. Football, ndugu zangu, haishii kwenye kucheza tu. Football is not about kwenye pitch pale watu wanakanyagana, wanafunga magoli, wanatetema. Hapana. Football ni kitu kingine. Kama hatuwezi kutumia football na hatuwezi kutumia ukubwa wa Young Africans kushiriki majambo ya watu, kushiriki changamoto za watu, tutakuwa tunajikosea sisi, lakini na tunamkosea Mungu kuipa ukubwa wa klabu hii wa kiwango ilicho nacho. Football inasimamisha mpaka vita. Yes. 1970s King Edson Arantes do Nascimento Pele tena alikuwa anapita na Tanzania na alikuja, ingawa hakucheza, alikuja kama mgeni wa Yanga. Pele aliwahi kualikwa hapa yeye na Santos kama wageni wa Yanga. Bahati mbaya ikatokea dharura, alikuja yeye mwenyewe, Santos haikuja. Wakati walipokwenda Nigeria, wanatoka Brazil, kulikuwa na vita inapigana Nigeria na Biafra, ile kujitenga kwa jimbo la Biafra, kama mnafahamu historia vizuri. Kulikuwa na jimbo moja kubwa kule kulikuwa linataka kujitenga, ikapigwa vita kikweli kweli. Kanali Ojukwu, kama mshawahi kumsikia mtu mmoja alikuwa ndo katika mabwana wakubwa wa vita. Ojukwu na wale wenzio akasema, jamani, Pele anakuja Nigeria, weka silaha chini. Yes. Yaani unanielewa maana yake? Ukraine na sasa hivi wananoana na Urusi. Anakwenda pale Messi ana Putin na ule mwenzio anasema, subiri kwanza. Messi anakuja hapa. Vita gani unapigana? Anakuja Pele. Wa Nigeria walisema vita gani anakuja Pele? Hiyo ndio nguvu ya mpira. Hiyo ndio nguvu ya mpira. Kama watu wanaweka silaha chini kwa ajili ya football, why tusitumie football hii kusupport mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii yetu.
Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari mtusaidie. Kwa mfano angalau kwa siku mbili hizi pamoja na stori nyingine, lakini tusaidie kuonyesha kitu ambacho Yanga na GSM waenda kufanya. Na jamaa mmoja juzi niliposti kitu akaandika, mbona mnajionyesha? Mnawezaje ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto utoa? Hakuna lugha hiyo katika dini yoyote ile. Kama unampa mtu anaumwa bana, kuja kaka Senzo, bwana mimi nina njaa bwana sijala, utakii tena watu wajue. Unatoa tu mzigo unampa. Lakini hili lazima tuwaonyeshe watu ili wengine wenye uwezo wachangie changamoto tulizonazo. Tukikaa kimya tukatoa kimya kimya, nani angejua kama tunafanya jambo? Wangapi watajitokeza sasa kusupport ile taasisi? Sio kila thawabu unatakiwa ifanywe kimya kimya. Kuna amali nyingine unatakiwa uzifanye watu wajue kwamba unafanya amali. Yes, unaweza ukaenda Maka kimya kimya, ukaruka ukajificha mpaka Maka, ukazuru kaburi lile la Mtume, ukazuru Kaaba. Hiyo Maka ipo? Ibada hiyo imo? Haipo, haipo. Watu watajua wewe ni haji, umekwenda Maka. Tunachangia hizi huduma, tunachangia charity hizi, lakini vile vile kusaidia na watu wengine waweze kuchangia. Juzi nimeona wenzetu wameenda gereza la Segerea, tusingekuwa tunaweka picha zile, wengeendaje kule? Singekuwa wanaishia huku. Lazima. Na watu wengi sasa wanaiga, na hata nyinyi waandishi mnaweza mkajikusanya mkasema sisi tunatoa hiki katika jambo kama hili. Maradhi hayana mmoja, maradhi hamna mtu mwenye uhakika kesho yake hapa. Sasa why Young Africans kwa ukubwa huu tusupport jambo kubwa hili? Na naamini watu 7,000 mpaka 10,000 pale watajaa Chamazi, watajaa pale kusupport mechi ya timu yao ya Yanga, kuangalia burudani, kuangalia timu ya taifa ya Somalia, lakini kuchangia taasisi ya Ali Kimara Foundation. Sasa nimalizie kabla kumkaribisha, si nianze na CEO au nianze na coach?
Anza na coach.
Nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wanahabari, we need your support fully. Hili ni jambo kubwa sana. Jana na leo nimeliita jambo mahsusi, sio mechi ya kawaida. Jambo hili litaonyesha Watanzania tunapendana kiasi gani, ukiacha siasa zetu za mpira, lakini naamini kila Mtanzania, kila mpenda mpira atasupport jambo hili. Na hatuishii hapa. Young Africans, huu sasa ni utamaduni uliojengeka, ni katika DNA yetu. Hatuishii kucheza tu, wote mnajua nyinyi. Wakati mwingine inatuongezea baraka, lakini wakati mwingine sio swala baraka tu, lakini inafanya watu waone mpira hauishii kama nilivyosema kwenye dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo naomba sana support yenu, na inshallah tutapata nafasi ya kufanya familia yake, kwa maana ya kuja, tutaangalia, kwa sababu hali yake kumleta Chamazi mgonjwa ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Lakini pia kesho tutawatajia mgeni rasmi ambaye tunaendelea kuwasiliana naye, ambaye atakayehudhuria mchezo wa Jumamosi inshallah. Sasa nimkaribishe mtaalam Peter de Jong. Ile sio Jong, inaandikwa Jong. Usitamke Jong, utakosea, utasema Jongo. Ni wrong. Yaani unatolea hapa Peter de Jong. Sisi ambao wa Dutch, Peter de Jong. Coach, Afschodel gebieden de Shevat and the Biaso for the Re in the Bash Jong.
Even come here, you can just introduce yourself and talk about the team and the charity match.
Kidachi hicho, ni mnakaa tunang'amua macho.
Yeah. Thank you for the great award. First, I want to say thank you to the football club Yanga. I'm happy that I am in Tanzania, Dar es Salaam. I'm from Holland, only I'm a long time in Africa. Since 2040 I'm in Africa. I'm married with a lady from Kenya. So when I not work, I'm in Kenya. I feel my half Africa. Of course, yeah, every people in the football world know Yanga, because Yanga is, in my opinion, the best club in East Africa, successful club. I know also this great CEO for my time that I was working in South Africa. Yeah, since 1st February I'm the head coach of Somali national team. On 23 March we play in the National Stadium against my former team, Eswatini. We try and we want qualify. Somali national team was never qualified for the pool phase. Hopefully is it this time the first time. I'm happy that we Saturday can attend the charity game, because it's important that everyone is coming to the stadium and support the charity game. I'm happy as a professional coach that we can play against a top team. Yanga is a top team. There's no discuss. What I earlier say, it is the best team in East Africa. That is good, because as coach I can see from my side which player is good, which player is not good. Because 23 March we play against Eswatini. I hope that a lot of people attend the stadium. My thanks is to against to Yanga that we have the friendly game. I hope a lot of media is coming to the stadium, a lot of fans, and hopefully a good game. Most important is for us qualification and for Yanga win the title. Yeah, that's from my side. Thank you.
Thank you, coach.
Okay, sasa tumuite CEO, alafu baadaye tutamwita mtu wa Ncard ambao ni co-sponsor kwa maana ya mechi ya kesho kutwa na ni wabia wetu wakubwa, ni partners wa Yanga Ncard, nao watapata nafasi. Chief, you're welcome brother.
Thank you very much, Hagi. Thank you very much, members of the media. Thank you for gracing us with your presence. And Coach De Jong, Karibu Tanzania. We hope that you'll enjoy your stay, and we hope that you'll give us a good game on Saturday. Ladies and gentlemen, we are gathered here as Hagi has given us a brief in terms of why you are here. This was a noble idea that came as a result of seeing the need to support Ali Kimara's foundation in terms of rare disease that is something that is prevalent but is not known. I took some time just to do a little bit of research about the rare disease. This thing that says rare is just an English word that says it's not something that is not common. So people don't, the specialists and the scientists don't necessarily put effort to establish the causes of the disease, how can it be cured. In such instances, it's a bit difficult to put more effort in establishing exactly what are the conditions that causes certain diseases. So, unfortunately, Ali, as a great supporter of young Africans, this rare disease condition was put to light. As Hagi was saying that as a football club, our role is not only confined in the pitch. Our role is about empowering the communities that we live in. As you know, that even when we play our away matches, we go to these regions. Young Africans, with the partnership and support from GSM Foundation, always has a CSI project. We have these social corporate initiatives that we get involved in. People will come and say, but why are you telling us and taking pictures about whatever giving that you are doing to the community? We are doing that to encourage the rest of the people to also support these communities. There's a lot of need out there in our communities.
We exist within the communities, so it's important for us to support. So as Young Africans, on behalf of Dr. Msolla and my executive committee, we are behind this idea, we are behind this charity match, which will be taking place at Chamazi at 7 o'clock on Saturday. Also, just to outline a few things as a club. Other than the charity that we are engaging in, this match will also assist us in ensuring that our contractual obligations with our partners are fulfilled. As a club, when we enter into contracts, there are other obligations that we need to fulfill. We need to play a certain number of matches. You need to play a certain number of international matches. As you all are aware that we recently signed a new contract with Azam TV. These are part of the obligations we have as a club. So we are excited as a club that the national team of Somalia is here so that they can assist in ensuring that we fulfill our obligations. Let me further extend my gratitude to Azam, Azam FC and Azam TV for the support in this initiative, because to host a match at Chamazi is not cheap. It goes in a region of about 5 million plus. So they waived that cost just because this is a fundraising effort. So congratulations and thank you very much to Azam for being part of this occasion. Also, let me acknowledge TFF, who have made it possible for us to have this match, because this match is not just a match that we organize on our own. There's a certain procedure you do to register the match as an international match, to play with a national team from outside. There are certain processes that you need to follow. So through the competitions department, we've managed to fulfill those obligations, and we are able to go ahead and announce this match as we are doing it now. So really in support of this match, the team and the coach will also have an opportunity to play. As you are aware that we've got about 2 weeks break in between. So as a club, we're really excited. This match is really covering a number of aspects that we intend achieving. In closing, let me put it that our effort to ensure that the members' registration and the transformation of the club is part of what we are doing. So we are also looking forward to ensuring that our members will take the opportunity to support these initiatives. In their respective branches, they must continue to register so that by the time the season ends, we are able to say that we've managed to transform our team and all the requirements that are there in our new constitution can be fulfilled. So Young Africans is a very great club. It's all about the community. It's about citizenry. It's about supporting the communities that we live in. So I'm encouraging all the supporters, fans and members of this club, let's go to Chamazi, let's support this initiative and ensure that we can bring change into people like Kimara and this foundation. Coach, thank you very much.
Welcome.
Hagi, thank you very much. And our partners, NCAT, I will make a mistake not to mention you that they've also waived their cost. Normally when you host a match, there's a cost that is given to NCAT as part of their income. So they've also waived their costs. They will talk for themselves in terms of how much percentage they've waived to ensure that the money goes to the foundation. As a club, we are donating 40% of our income on the day towards this charity. So again, members and fans of this club, come in numbers, let's support these great initiatives. Asanteni.
Thanks a lot.
NCAT, oh. Just coach.
Asante CEO, kaka yangu Haji Somal coach, ndugu waandishi wa habari, habari ya mchana. Kwanza nitoe shukrani kwa klabu ya Yanga kwa tukio ambalo linakwenda kufanyika siku ya tarehe 12 ambayo ni mechi ya hisani kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho Inaweza kuwa ni sehemu moja Ali. Kwa hiyo sisi kama NCAD, kama taasisi ya serikali, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na furaha, jamii inakuwa ina uwezo wa kuona au kufurahia kile ambacho serikali yao inakifanya kupitia eneo la michezo, hususan mpira wa miguu. Sasa kwa upande wetu sisi NCAD, kama tunavyojua kwamba kuna gharama au tozo ambazo huwa tunazitoa kwa hivi vilabu vinapofanya mechi zao katika eneo la ukusanyaji wa mapato, lakini katika eneo la klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba katika hii mechi ya hisani, sisi kama NCAD kuna gharama ambazo tumeziondoa kutoka katika ile asilimia ambayo huwa tunachukua, ambayo itakwenda moja kwa moja kusaidia huduma za mtoto Ali pamoja na foundation yake. Kwa hiyo kama tunavyojua ni kwamba klabu ya Yanga kwa sasa ingeweza kuamua kiwango chochote cha kiingilio na mashabiki wakafika uwanjani, lakini kama ambavyo kakaangu Haji ametoka kuzungumza kwamba klabu imefanya kiingilio cha shilingi 3,000 kwa mzunguko na shilingi 5,000 kwa jukwaa maalum au VIP, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huo, lakini pia kile ambacho kinapatikana basi kinakwenda kufanya kile kitu ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo kama NCAD sisi hatukuwa na jambo la kuzuia au kubisha, na ukizingatia kwamba klabu ya Yanga ni moja kati ya wadau wakubwa kwa upande wetu NCAD, lakini pia kwenye mazoezi mbalimbali ya kurudisha kwa jamii wote huwa tunaona jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo huu umekuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo tumeona ni bora na sisi tuunge mkono juhudi ambazo zinafanywa na klabu ya Yanga kwa kuhakikisha kwamba furaha inarudi kwa jamii, lakini pia matumaini yanarudi kwa jamii. Kwa hivyo sitosema mengi, lakini kiingilio ambacho kimewekwa ni rafiki kabisa, na tunaamini wananchi au mashabiki wa mpira watafika kwa wingi, lengo likiwa ni kushuhudia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu ambao kwa namna moja au nyingine nafikiri kwa kipindi kirefu inaweza ikawa ni mechi labda ya kipekee kukutanisha club na timu ya taifa, lakini pia ni sehemu ambayo tunakwenda kuonyesha upendo wetu kwa mtoto Ali Kimara pamoja na foundation yake, hali ambayo kwa namna moja au nyingine itarudisha furaha ya mtoto yule. Kwa hivyo niwashukuru klabu ya Yanga, niwashukuru waandishi wa habari, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana. Asanteni.
Haya, asante.
Thank you very much.
Sasa kabla hatujaruhusu maswali, nilimwomba mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ndio ni GSM Foundation, kwa sababu wao ndio wanashirikiana na Young Africans katika kuandaa hii mechi, lakini katika kuchangia hizo huduma, lakini tumekuwa nao bega kwa bega kila mkoa, kila mahali tunapokwenda kurejesha kidogo chetu kwa jamii. Sasa na wao wana mchango wao ambao watautoa siku ya Jumamosi, lakini lazima uwe ufahamike leo na jinsi ambavyo watafanya. Kwa hiyo Hersi, ungekuja kwa niaba ya GSM.
Salamu alaikum, habari za asubuhi. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa Club ya Young Africans, lakini pia thank you very much coach. Sisi tunayo furaha kushiriki katika mchezo huu wa kirafiki ambao unakwenda kuikutanisha Club ya Young Africans na national team ya Somalia, na kama watangulizi wetu walivyotuelezea, utakuwa ni mchezo ambao uko dedicated kwa ajili ya Ali Kimara Foundation, lakini pia maandalizi makubwa yamefanywa na GSM Foundation. Ushirikiano wa pati hizi tatu ambazo ni Club ya Young Africa, GSM Foundation na Ali Kimara Foundation unakwenda kutuletea mchezo huu ambao Club ya Young Africans imededicate 40% ya mapato yake kwenda kwenye charity hii ya Ali Kimara Foundation. Ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa, katika kurudisha kwenye jamii ambayo muda wote imekuwa ikitu support kama club lakini pia kama kampuni ya GSM. So na sisi kama GSM Foundation tutatoa mchango wetu wa takriban milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya kwenda kusupport Ali Kimara Foundation. Tumeweza kufanya mawasiliano na foundation hii na mmoja katika board members wa Ali Kimara Foundation ambayo ni kaka yetu Balozi Togolani. Jitihada kubwa ambazo wanataka kwenda kuzifanya kama Ali Kimara Foundation ni kufanya research, lakini pia kuwahudumia familia nyingine ambazo zimekuwa zina maradhi kama haya, na kwa sababu tu ya awareness ndogo ya familia zetu, watoto hawa wamekuwa wakifichwa, labda kuonekana kama hawawezi kutibiwa au saa nyingine kupelekwa kwenye maeneo mengine ya matibabu. Kwa hivyo katika kujenga awareness ya ugonjwa huu, lakini pia kuhudumia familia nyingine ambazo zinapata changamoto kama hizi, Ali Kimara Foundation itakuwa imeweka jitihada kubwa katika kiwango hiki ambacho kitapatikana kutokana na mechi hii. Kwa hiyo na sisi kama GSM Foundation tunaunga mkono jitihada hizo na tutatoa kiasi cha shilingi milioni 10 kama sehemu ya mchango wetu, ikijumlishwa na 40% ambayo inatokana na mapato ya uwanja. Niwaombe basi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia wapenda maendeleo wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Azam ili sasa mapato ya mechi hiyo yaweze kuongezeka na mwisho wa siku 40% hiyo ambayo iko dedicated iende kufanya jambo ambalo limetarajiwa kufanyika. Niwashukuru sana na niwaombe waandishi mchukue hiyo opportunity pia kuitangaza mechi hii ambayo mwisho wa siku inakwenda kuinufaisha jamii ambayo muda wote imekuwa ikitusupport kama wana michezo. Asanteni sana.
Sasa la mwisho naomba for 3 minutes, Amani, tuwekee hiyo clip tumuone mama wa mtoto akielezea, angalau utasikia kwa uchache, na tutaendelea kuzicheza kwenye social media zetu kupitia Azam TV, lakini pia pale uwanjani tutazicheza hizi clip, kila mmoja aone hiyo touch ambayo ipo baina ya mtoto na kile ambacho sisi tunataka kwenda kukifanya. Amani, weko vipi? Sauti. Macho ghafla. Nimelala tumeamka saa 7 usiku sioni, blind kabisa. Jitihada za madaktari zimeninusuru. Ndio binadamu tulivyo. Hasa na sisi tuone uzito wa hili jambo kwamba kwako yeye, kesho kwako wewe na kwa mwingine. Mimi ningeomba sana katika hili tufanye support kubwa kutoka kwenu.